Sisi leo Waislamu kuna idi huja hizi zisizokuwa za Kiislamu. Kama hivi sasa tutakurubia, tutapambana na idi gani? Christmas. Ndio huja sisi sasa mashekhe tukaja, haifai kusherehekea idi ya Christmas. Sawa. Ehe. Kwa lipi haifai? Sherehe aina gani haifai? Manake moja kwa moja, yaani wewe siku ya Christmas unyama ikinyaa, siku ya Christmas usinue mato, siku ya Christmas usinue chochote. Maana wengine wamekuja mpaka wakapinga haifai kwenda kununua zile ofa za Christmas. La haula wala quwwata illa billah. Ofa si mafaidike alokuwa sio kwa Muislamu. Kwani mimi nikinunua sasa hivi sasa mimi nikinunua kwa ile ninainunua na yua zile senti nenda kufanya nini? Kiwe henda kujengea kanisa. Kisha jamanini, kuweni makini katika mazungumzo nitakao kuyazungumza, kuweni makini, wa ila iko siku nitawaelezea fatwa za baadhi ya wanazuoni wanaosema si makosa kumpongeza asokuwa Muislamu maadamu hana zita na Uislamu, na ikiwa lile tamko utakalokulitumia halina ukafiri ndani yake. Si makosa kupokea zawadi kwa asokuwa Muislamu. Mtume alipokea sallallahu alaihi wasallam zawadi kwa asokuwa Muqawqis, mfalme wa, kama sikukosea ni wa Rum, alimwetea Mtume zawadi na Mtume akazipokea. Yategemea ni zawadi gani, ni zawadi gani na amekupa kwa lengo gani? Amekupa uingie kwenye dini yake, la, haifai. Lakini amekutunukia, mimi leo kwetu kuna furaha, leo kwetu kuna harusi, mmekuletea pilau, kutaka kula lakini pilau sasa kwa Waislamu. Kwani pilau ile kwa ya Muislamu na sio kwa Muislamu tofauti nini? Jamani, dini ni dini. Wajua bidhaa ikiwa ni mbaya ni bidhaa. Niwape mfano uliokuwa mwepesi. Tuna watu wawili, wote hawa wawili ni wazinzi. Tuna mwanamume shoga, tuna na mwanamke malaya. Wote hawa huuza bidhaa, sawa? Huuza bidhaa, huuza simu, huuza credit. Ni haramu mimi kwenda kununua kwao? Tuna na mashehe wawili, mmoja nyatembo, mmoja nyabangi. Sasa hela nambiani kwenda kununua credit kwa huyu malaya na kununua mtee kwa huyu shoga, makosa? Ubaya ni wake, lakini bidhaa huyu shekhe mzuri, shekhe ndo tuswalisha hapa, lakini ndo za nyaobangi. Kwa hiyo madamu shekhe kila kizanyacho kitakuwa chafaa la. Kwa hiyo ukafiri au kule kutokuwa na Uislamu kwa muhusu yeye, lakini bidhaa ikiwa ni sahihi haina tatizo, hatukukatazwa sisi tena kwa nasi ya Qur'ani, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum, Mwenyezi Mungu hakuwakataza kwa wale ambao kwamba lam yuqatilukum fi dini, hawajapigana na nyinyi vita katika dini. Tena wanazuoni watuambia kupigana na sisi vita ni sarihatan, sio vita vya kisaikolojikal kusema kwamba hawa watupiga vita vya kisaikolojia. Wakitupiga vita vya kisaikolojia na sisi tuwapige. Leo watu watasema kwamba wasokuwa Waislamu ndio wametuletea masystem ya maskuli haya kutuharibia mitindo ya watoto wasisome dini. Tumelazimishwa sisi tuwatie maskuli yao? Kuna alokuja kutukuliwa na polisi, lazima mtoto wako mpeleke skuli fulani. Apelekao si amepeleka mwenyewe kwa ridhaa yake, tena na fizi akatoa mwenyewe, tena na malipo makubwa. Kwa aleta odishi nyumbani, aleta waya nyumbani, amelazimishwa? Serikali ilitangaza lazima uwe na madishi uangalie zipindi za wasokuwa Waislamu? La, kwa ridhaa yako. Kwa hiyo vita vya kisaikolojia haviingii katika hii aya. Ni vita kwamba mtu amejitolea, ingia msikitini mbati, huyu ndio yuqatilna fi din, yuwapigana na sisi katika dini.
Huyu hatufai kushirikiana naye. Lakini mtu yeye, lakum dinukum waliya dini, yeye nyinyi fanyeni mutakalo na yeye wafanya atakalo, kanunue kwake, hakuna tatizo. Lakini wameteremsha, wameweka ofa ya Christmas, sina mimi tapata bora. Nyimbo na Waislamu hamweki ofa ya Ijumaa. Sisi hatutaki Waislamu hata wapunguze bidhaa siku ya Ijumaa, wapunguze wakati wa maduka tu, wakati wa makazi. Hamwezi kuwapa Waislamu nafasi kuwaambia saa 4:30 kila mmoja aende zake msikitini. Mutaweza kutoa ofa ya senti kununua chakula kiwe rahisi au sijui bidhaa ziwe rahisi? Wendani wetu wasokuwa Waislamu wameteremsha bidhaa pia, mwanena kununua haifai, nkusherekea ni kuwapa nguvu kwa ajili ya Christmas. Jamanini, hebu taratibuni, dini haiendi namna hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka rahani dirii yake kwa Muyahudi. Kuna waovu zaidi ya Mayahudi? Kwa nini Mtume amiliane na Muyahudi? Hatukukatazwa, ni mtu mpaka awe amejitolea. Mtume alikwenda kumtizama mtoto wa Kiyahudi ni mgonjwa. Mtoto wa Kiyahudi ni mgonjwa, akenda akamwona kwenye ugonjwa, akamwambia silimu. Ule mtoto akamwangalia babake, babake akamwambia atia Abul Qasim. Lakini Mtume alikwenda kumwangalia naye kijana cha Kiyahudi. We leo mtu tu akisimama akisalimiana naso kwa Muislamu, we bwana wewe, tahadhari nao hao. Kwa nini? La yanhakumullah, Mungu hakuwakataza. Anil ladhina lam yuqatilukum fi dini, wale ambao kwamba hawana vita na nyinyi katika dini. Walam yukhrijukum min diyarikum, wala hawakuwatoa majumbani mwenu, ketini nyumbani zenu, ardhini yenu, hawakutuingilia wakatupokonya, tumewauzia kwa khiari yetu. Mungu hakutukataza nini? Antabarruhum, kuwatenda zema, watuksitu, na kuwafanyia uadilifu. Tuwatende zema. Sasa kuwatenda zema ni mtu akikwambia karibu ununue, wewe mwambie haifai, haramu kununua kwako. Hey, jamani, huku ndiko Uislamu umetuambia sisi na taayasha maa ghairi almuslimina hakadha. Ndio Uislamu umetutuma sisi tuamiliane na wasoko Waislamu namna hii? La, wallah, hakuna Uislamu uliokuja namna hiyo. Uislamu umetuamrisha tujue uzuri wa kuamiliana na wasoko wa Muislamu. Muuzie, nunua kwake, hakuna tatizo. Mkodishe, akodishe kwako, hakuna tatizo, kwa sharuti, bwana, mimi nakukodisha hapa, lakini isiwe ni mahala pa ibada. Jua kwamba pengine atakwenda kuabudu asokuwa Mwenyezi Mungu, mwambie kwa sharti, sinibadilishie kesho nikasikia hapa kuna kwaya, kesho hapa kumebandikwa misalaba. Si hatukubaliani maana masala masalaba, lakini ni masala wameweka mapicha yao ya Christmas. Mimi siendi kununua picha, nenda kununua TV, nenda kununua kaboi, nenda kununua kimbo kama ziko hizo kaboi na kimbo. Haya, ala kulli hali, nenda kununua unga. Lipi linikatazalo katika sharia? Watu wengine jamanini, hii dini wameitia kwenye kifumbu, wameifinya, imetoka matusha, imetoka tui, imetoka matusha, hakutoki chochote, bado tu wao huikamua. Jamanini, mtafukuza watu katika dini. Yasiru wala tuasiru, wabashiru wala tunafiru. Mtume swalla sallam alisema kitambo. Hela jamanini, taratibuni. Kuna tofauti ya kuwa kuna sherehe za tezwa, kuna ngoma za tezwa, ngoma zile za vunda maadili ya Kiislamu, hata kama zimewekwa na Waislamu haifai na lolote. Wajua tatizo haiangaliwi aloweka nani, tatizo kilowekwa katika msingi wa Kiislamu kimewekwa kwa ajili gani? Leo tuseme kuna mashindano ya kuogelea yamewekwa na wasokuwa Waislamu, atakaye kushinda atapewa zawadi. Yaani Muislamu hafai kushiriki? Basi mashindano tukuhimiza vijana kufanya mazoezi, makosa? La. Lakini utasikia mmekwenda kushiriki. Jamani, kwani mmekwenda kushiriki kusema Mungu ni watatu au Yesu ni Mungu? La, ni mashindano, ingia, pigwe firimbi, watu waitose, ashikao mkombe tapewa zawadi. Mwate akashindane, wao washajiisha. Hospitali wao utakwenda watakutibu bure. Mwambie haifai kwenda hospitali ya Makatholiki, tupe yako ya Kiislamu. Kwani akaenda kule ambiwa lazima mkubali Yesu ni Mungu? Hakuna. Ukienda hospitali zao kulazimisha hilo? La.
Watakutibu tena bure. Wewe yako ya Kiislamu kuingia tu kitaka kumsalimia yule daktari tu, salamu alaikum, salamu alaikum, ile ya daktari kule pia mpaka 2000. He, fadhali uende kule. Lakini ukienda atakwambia Bwana asifiwe. Sasa Bwana wao wakusudia ni Mungu, wakusudia ni Yesu. Kisha Bwana wakusudia kwa aina la haya huyu Isa wakusudia wakimwita Bwana wamuita Mungu au muita. Kama kuna maneno ambayo kwamba hayako wadhi, yahtamilu hadha wa hadha, huwezi moja kwa moja ukamfanya mtu amekuwa mushrik. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Kama Bwana ni Mungu, Mungu si pia tunasema Mungu asifiwe? Kwani Mungu sisi tunanena Mungu asifiwe? Na wewe ukiwa hukubali Mungu asifiwe, wewe pia utakuwa hufai. Mungu asifiwe, lakini kwa sifa zake, si kwa sifa utakazo wewe. Akikwambia umsifu Mungu kwa sifa zangu nitakazo, kwamba yeye ana kijana ana mke hapo lakini msifu Mungu, na mimi pia umsifu Mungu. Sisi tulioko msikitini hatumsifu Mungu? Msifu, lakini kwa sifa zake. Tofauti sisi na wao, wao waona ni sifa, sisi kwetu si sifa, na sisi tunazo sifa tunaomsifu Mungu. Kwa hiyo usije tu kuharamisha haifai Christmas. Kwa haifai kivipi? Fai kununua vitu siku za Christmas. Tununue siku gani? Ijumaa nyi munayo ofa nyi Waislamu? Mungu hakuharamisha kitu ila alituwekea badali. Na wewe twambie usinunue Christmas, si tutaweka hapa kwa ajili ya Ijumaa. Wewe Ijumaa, mi huwaambia Waislamu hatutaki ofa ya vitu, tunataka ofa ya wakati. Umesikia Muislamu gani? Niambie billahi, Muislamu gani saa 4 watoa ruhusa watu waende zao Ijumaa? Niambie wewe. Kisha akanena yeo ni Ijumaa, mkimaliza kula pilau kila mmoja apumzike. Ndio Ijumaa pata potea. Ndio siku huwa ngumu kwetu sisi Waislamu. Waangalie wendani wetu Jumapili, hata maduka hawafungui, hataki hata biashara, hata kama haendi kanisani, lakini anena leo siku ya kupumzika. Sisi hatuna mapumziko, hatuna ibada. Sitabidi miakhi mambo mengi yaatulishwe. Jumapili hakuna kazi kwa sababu yao wao. Na wewe unene lazima Jumapili ufanye kazi, sababu ukiwa kufanya kazi utakuwa umewaandama manaswara. Twendeni taratibuni jamanini. Mimi nimekwenda kununua, bwana kuna ofa imetoka. Khalas, twende bismillah. Umeiona ofa hii, hata imeandikwa hii ni ofa, ni special kwa ajili ya Christmas. Weka special kwa ajili ya lolote. Mimi nanunua kile kitu. Anena itakuwa wewe ni kutilia nguvu lile. Mmelitilia nguvu lipi? Kwani mimi nimekubali kwamba Isa ni mwana wa Mungu? Mimi nimekwenda kununua bei gani? Sasa hivi tuna ofa ilikuwa 5,000 sasa 2,000. Nipe na mimi. Alhamdulillah, pata kwa usahali. Nyinyi mtaka kutubania mambo tu. Kama ni kwenda kwa madisko hayo hayafai, hata akiwekwa kwa Waislamu hayafai. Kama ni kwenda kwenye manyimbo hayafai, hata akiwekwa na Waislamu hayafai. Jamanini, baadhi ya mambo hayaangaliwi yaloyaweka, yaangaliwa mambo yenyewe yafaa au hayafai. Kwani kuna mangapi ya Waislamu yatakayorekebishwa? Kuna mangapi ya Waislamu na yataka yarekebishwe? Wengine huja tu akapinga jambo moja kwa moja. Kuna mingine yafaa kupingwa lile jambo moja kwa moja. Kuna mingine yafaa kupingwa namna ya kufanyika lile jambo. Tutofautisheni. Kuna jambo kulipinga lile jambo 100%, usema hili halifai, haramu. Sawa? Disco haramu, sawa? Vugo aimbao mwanamume watezao wanawake haramu. Mwanamume katikati ya wanawake huimba yeye haramu. Hata ule mwanamume kama hana lake, hatamani kamwe wanawake, yeye atamani wanaume wendani wake pia, lakini haifai. Madamu mwanamume hafai, haram. Lakini kuna mambo ndani yake jambo lenyewe limewekwa lengo ni kumswalia Mtume swalla sallam. Kuna matezo ambayo hayaridhishi, waambiwe wale watezao, hey, haya si matezo, hayafai matezo kama haya kwa mwanamume, hata kama katika swala ya Mtume, hata kama kumsherekea Mtume, matezo kama haya hayafai. Vipi vijana wa kiume wataketi wateze matezo ya kutingisha tingisha kiuno? Haram. Hapo turekebisha yale matezo, lakini usiende ukaikata hafla moja kwa moja. Ni kama yule atezao ndani ya swala, utamwambia haifai kuswali? Utamwambia haifai kuteza ndani ya?
Swala. Ule anayejepa wakati wa hija utamwambia haifai kuhiji, utamwambia haifai kuiba wakati wa hija. Kwa hiyo kuna tatizo, kuna makosa yafaa kurekebishwa yale makosa, kwa sababu ya makosa yenyewe yanapatikana katika jambo ambalo kwamba ni sawa. Kuna na mambo hata likiwa ni kwa sawa haifai. Unaona disco wanaume tu, alikwambia wewe disco wanaume tu yafaa nani? Disco wanawake tu, alikwambia disco wanawake tu yafaa nani? Wanaume kutembea tupu wao kwa wao tu haifai, alikwambia wanaume kuketi tupu wao kwa wao tu, la, lile tutalikanusha moja kwa moja. Lakini ni jambo limewekwa, ni kuelezewa sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ndani yake kuna mambo hayaridhishi Mwenyezi Mungu, kuna mambo hayafanyika ya makosa, tuyarekebisheni yale mambo, tuambizaneni yale mambo, mbea haya mambo hayafai, kwa ndia hii ni makosa, kwa mpangilio huu haifai, kwa mtezo huu haifai. Haya haikuwekwa ni matezo, hapa yamewekwa ni watu kuelimishana na watu namna gani watamswalia Mtume na watu watamtaja Mwenyezi Mungu. Haikuwekwa watoto waje watezeteze hapa wajilegeze kama matezo ya kike kike. Haya hayatakiwi, yakemewe. Lakini mara nyingi mambo kama haya wasipoyakemea wale ambao kwamba wao ndio waanzilishi wa mambo kama yale, yakija yakikemewa na wengine hukemelewa moja kwa moja, kwa sababu makosa ni wao. Wakati sisi tunapokuwa tukiingia msikitini kuswali, tutafanya matezo ndani ya swala, tusipokemeana, alafu atakuja watu waseme wale hawaswali, wale hufanya upumbavu. Kisha tutasema watu fulani hutuingilia katika mambo yetu, na ilikuwa tunatakikana sisi kwa sisi wenyewe tufanye nini? Turekebishane katika mambo yetu. Na hii huja katika kuogopana, si kuogopana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka nidhamu ya kuambiana, ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati alhasana, kutumilia mpangilio mzuri, kutumilia ndia nzuri. Hatukukataza kuambiana, lakini billati hiya ahsan, ndiyo nidhamu iliyowekwa katika Qur'ani. Lakini tusipoambiana, atakuja mwingine atuambie, kisha tuseme hey, utuingilia katika Uislamu wetu, tuingilia katika dini yetu, yamuhusu nini yeye? Kwa sababu nyinyi wenyewe hamkuambiana. Kwa hiyo kweli tuangalie hii sherehe ni nini, ni sherehe gani yafanywa hiyo Christmas. Kisha sherehe na biashara ni vitu tofauti. Sherehe ni kitu tofauti. Kuna mtu atasherekea hatonunua, kuna mtu atanunua hatosherekea. Sasa wote tutawapa ni kitu kimoja? Alokwenda akasherekea, mathalan kumewekwa goma la Christmas, disco hoko, wana wenyewe huita beach party, si ndio? Kukaliwa ngoma, hakununua bidhaa hata moja. Mwingine mwenyewe menunua mafriji bojo, simu bojo, kila kitu bojo ameipatia, ameinunulia. Hakwenda kwenye sherehe za mtana wala. Kweli hawa wote washirikiana kwenye madhambi? Taratibuni jamani, taratibuni. I'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Mungu atuambie zile chuki zitusifikie tukawapa watu makosa katika jambo ambalo halina makosa. Hakuna kitu kibaya kama chuki. Hatukukatazwa katika Qur'ani kuamiliana na asokuwa Muislamu, kufanya biashara na asokuwa Muislamu, kuajiriwa na asokuwa Muislamu, kumwajiri asokuwa Muislamu. Hatukukatazwa. Tofauti akuajiri kufanya jambo gani? Kuuza pombe hata kama Muislamu. Kwani wale Waislamu wazanyao bangi si makosa kwamba uzanywa na Waislamu? Wale wazanyao Waislamu wazanyao drugs nyingine zozote si makosa kwamba uzanywa na Waislamu? Kosa ni kosa hata likafanywa na shekhe, na sawa ni sawa hata likafanywa na kwa Muislamu. Wewe ukisoma fikihi utasikia waambiwa haifai kumuuzia mswahafu asokuwa Muislamu, haifai kwa sababu yeye kwake yeye kile kitabu si kitukufu. Haifai kuuza upanga kwa qati'i tariq, wamjua huyu mtu ni mtu hijack, hili ndio jambazi kubwa, uliuzie panga ulikuwa tarajia nini wewe? Jitu jambazi kubwa limekuwa bwana, Panga langu limeharibika, limevundika, nataka panga jingine. Hasema bosi, ataka panga aina gani? Tena kuna ofa. Khabithi al-amal. Huyo haifai kumuuzia panga kwa sababu huyo hajulikana ni jambazi, panga lake halitumiki ila katika kuua watu. Muislamu lakini usimuuzie panga. Na mwingine amekuya mkulima si Muislamu, ataka panga mpe. Hakuna ihtimalati ambayo kwamba lam yatasawwar ba'd. Kwani kila aso kwa Muislamu ni adui ya Muislamu? La. Hakuna katika Qur'ani, hakuna shumulia Mayahudi kwamba wote Mayahudi ni wabaya. Mwenyezi Mungu atuambia wa minhum man intamanhu biqintarin, nena ile aya wa minhum biqintarin au bidinari biqintarin ni Mayahudi. Ona Mayahudi, Mwenyezi Mungu asema wa minhum Mayahudi, kwamba wako waliokuwa na kheri. Hakueneza. Wewe ukia utaka kuelezea wote mashia wote masufi wote masalafi wote mawahabi wote, jamanini, Mungu mwenyewe hakueneza, wewe eneza. Basi wewe umemshinda Mungu. Nasallallahu salama wa talafi. Haifai. Anayefanya jambo fulani amekosea, usiwaenezee makosa yote wote. Kwa hiyo kununua vitu kwa msimu huu utakaokuja, hata vivyo vimeandikwa special offer for Christmas, hey, shauri yao. Alhamdulillah. Swahili kwambia hasira za mkizi, tijara ya mvuvi. Na sisi ngapi tutatononoka, mgeni aye mwenyeji apone. Nyi Waislamu hamtuwekei Ramadhani huyu hapa, mmeona maofa wewe umekuya yao na sisi tupate. We kwanza hulilia kwamba haifai kununua bidhaa zao. Hizo bidhaa ununuao zimetengezwa na Bimbazi au zimetengezwa na Bin Uthaymeen au zimetengezwa na shekhe gani? Zimetengezwa na wao makafiri. Hizo bidhaa asili alotengeza nani? Wewe kutukataza sisi tusende tukanunue kwao siku ya Christmas. Kwani zilipotoka huko zatoka Maka? Hizo bidhaa zimetengezwa Maka? Zatoka wa China. Huko China uliambiwa ndo Uislamu uliteremka huko. Hizo ziwanda zitengezao zote ziwanda za maswahaba. He, taratibuni jamanini. Kuna vitu tumia logic tu wewe, akili tu itakuongoza. Takuya Christmas hapa. Mimi nazungumzia masala ya kununua bidhaa. Siko katika masala ya kusherehekea wala kupeana tahnia. Haya masala tutakuja kuyazungumza mbali. Lakini mimi niko katika masala ya kununua bidhaa. Zimetolewa ofa kwa ajili ya Christmas, zimetolewa ofa kwa ajili ya New Year, zimetolewa ofa kwa ajili ya Black Friday. Nunua bidhaa yastahiki kuinunua madamu bidhaa yenyewe ni ya halali, bila kumwangalia uzao nani. Nana, lakini kisha enda kasaidia makanisa. Kwa nini Waislamu bidhaa zenu kisha enda kusaidia misikiti? Hela niambia ni kweli? Bidhaa zenu nyinyi muzanyao huenda kusaidia misikiti? Kila mmoja hujenga kwake, kila mmoja hupendeza nyumba yake. Misikiti ikatwa namna hii, mkaona mara taa waka, mara taa zikazima, kwingine waka. Watu makwao wana maesi, nyumba ya Mungu hayana hata mafeni. Sasa nyinyi Waislamu mkizanya hamupekei misikitini, wao wakizanya upeka makanisani. Ujinga uko kwa nani? Kwani mmekatazwa nyinyi Waislamu mkizanya mupeke misikitini? Lakini mutaweza kupeka misikitini? Hata nakumbuka kiswa kimalizia, bwana mmoja alikwenda Baghdadi, akenda akaona jamaa huuza zabibu, huuza tembo. Tembo, tembo. Tembo hili limetengezwa na zabibu na shamba la zabibu, shamba la mizabibu la msikiti fulani. Yani msikiti una shamba, hilo shamba hutoa nini? Zabibu, hutengezwa tembo, kisha ndo likazanywa. Yule bwana likamshangaza, akauliza haya mambo ni hii? Akanena hapa watu wapenda sana tembo. Sasa watu wakiweka wakfu, wakijenga msikiti huzengelea wakfu, si nyumba, huzengelea shamba. Kisha lile shamba wakameza mizabibu, kisha ile mizabibu ndio ikatengezewa Tembo. Sasa hakuna kitu ambacho kwamba ukizanya zabibu watu hawanunui, lakini ukizanya tembo watu watanunua. Sasa hubidi lizanywe tembo kupatikane senti ya kupelekesha. Angalia mambo ya kutekesha hayo. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Haifai. Kwa hiyo kununua bidhaa jamanini, wawe wauzao awe na sifa yoyote, sisi tuiangalie ile bidhaa yafaa au basi. Hili ndio nukta muhimu. Bidhaa ikiwa haifai hata ikauzwa mlangoni msikitini, haifai kununuliwa. Bidhaa ikawa yafaa hata ikauzwa mlangoni kanisani, yafaa kununuliwa. Masala yeye ana lengo gani ni yeye mwenyewe. Nimekwambia mimi, shekhe hutuswalisha Kibulani, huzanya bangi tukanunua tumpromote, nena mitanunua ni ichome tu, yafaa? Ha? Yafaa? Takumpromote shekhe miskini, imamu hana mshahara. Bama furush ufaa? Ule uko ulele asiakane na yeye. Haifai. Haramu ni haramu. Alharamu ma harama Allah ila yaumi alqiyama walhalalu ma halala Allah ila yaumi. Huu ndio ujumbe wangu. Sije mtu akakukataza. Nunua, ofa ikitoka, yalla bismillah. Naam. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.